Zimechipua, lakini kuna sehemu nyingine haijachipua. Lazima uangalie. Kuna mawili, unaweza kufukua, si ndio? Uangalie kama imefanya nini. Kuna mawili, kunawezekana mbegu iliyowekwa ilikuwa mbovu, sijui inaeleweka. Jambo la pili, kunawezekana mbegu iliyoweka inasubiria, sio kusema ni mbovu, ina wakati wake wa kufanya nini? Wa kuchipua. Nisikilize sasa, kila mbegu iliyowekwa kwenye udongo, haijalishi wewe elewa maana udongo wowote ule unaouelewa wewe, mbegu ilipoingia aidha ilikuwa ni mbovu, natangaza sasa pasiwe na ubovu wa mbegu yoyote ile. Haleluya! Pasiwe na ubovu wa mbegu yoyote ile, pasiwe na ubovu. Na create sasa kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, natangaza mbegu hiyo ulioiweka ikachipue, ikachipue. Kwa maana wakati unaiweka ulikuwa na kusudio la kuchipua, ulikuwa uleti utani. Wangapi wananielewa? Wakati wa kuipanda ulikuwa uleti nini? Utani. Ikachipue sasa. Biashara yako naitangazia ichipuke sasa. Biashara ulionayo ikachipue sasa. Kazi ulionayo ikachipue sasa. Masomo ulionayo yakachipuke sasa. Hata kwenye afya yako, sometime afya yako huielewi, natangaza machipuzo mazuri ya baraka yachipuke namna hii. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Machipuko, machipuko. Yaani pakachipue mpaka ukasema ile mbegu niliyoiweka sikudhani ya kwamba itachipua. Na kuna mbegu nyingine inakuwa ni ngumu, inakusubiria muda mrefu. Kuna mbegu nyingine mpaka ichipue inatumia muda mrefu. Na natangaza ule muda mrefu na urejesha sasa, na napunguza usiwe muda mrefu, ichipue kwa wakati sasa. Kuna pesa umeziwekeza sehemu zinakulazimu faida yake uipate kwa miezi mingi mbele, na kutangazia favor, na kutangazia favor. Favor ni upendeleo. Natangaza upendeleo kwa jambo lako jipya lichipue kwa wakati. Imekuwa kwako. Kuna watu wametamani mambo yao yawahi kuchipua. Leo Mungu anawekeza jambo jipya kwako. Kuna jambo jipya Mungu anaenda kuwekeza. Sema nimepokea. Weka mkono wako mmoja wa kushoto hapa. Hapa inamaanisha kila kitu. Aidha kwenye kazi zako, kwenye mwili wako, kila kitu kichipue. Weka mkono wa kushoto mahali hapo. Nami natangaza kwa ule mkono ulioweka ukachipushe kila kitu, kuanzia kwenye mwili wako, kwa mme wako, kwa mke wako, kwa watoto wako. Kwa maana umeshika kifua chako namna hiyo, ndivyo nguvu ya Mungu iende kupenya ikasababishe machipusho, vitu vya kuchipusha vilivyo vyema vikachipuke katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwenu nyote. Amen. Pigia.
Yesu makofi mengi mengi.